Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura, tuko hapa na mwanadada Zuhura Zuchu akiwa katika kupromoti Lollipop, wimbo ambao amemshirikisha Yemi Alade, track number 2 kwenye albamu yake ya Peace and Money. Na hapa bwana Zuchu ni anaringa anaringa na kunyonya lollipop kweli kweli. Watu wanasema kwamba Zuchu bwana anataka kuharibu watoto kwa sababu Zuchu anataka kuharibu watoto kwa sababu hizi pipi zitapanda bei na watoto wataanza kuzipenda sana, lakini pia mauno ya Zuchu anaporamba hii pipi kidogo itakuwa ni shida kwa watoto. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi napenda wazuri bwana. Okay, anamaanisha kwamba sisi Wapemba wazuri bwana. Huyu akaja akasema nyie ni wazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba ila yeye sio Mpemba kipenzi. Kwa sababu kwamba kabila gani? Huyu akasema kwamba ni Munguja. Kwa sababu kwamba mtu ubabani ndo kwao. Kwa hiyo Zuchu ni Mpemba kwa babake ni Mpemba, mamake ndo Munguja. We bonge tuachie Mpemba wetu. Huyu akasema kwamba mwambie huyo. Kwa sababu kwamba we babake mpaje huyo Mpemba vipi? Akasema kwamba sasa Zuchu utasababisha lollipop zipande bei mama. Kwa sababu kwamba kuna mtu akasema lollipop zinapanda bei, kanichekesha sana ise. Kwa sababu kwamba mbona tutakoma zikipanda bei watoto watatulilia sana. Kwa sababu kwamba aswa na watoto wetu ni wimbo wa lollipop tu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu with the legs. Akasema kwamba ana miguu mizuri sana. She does shouldn't cover them so much. Huyu akasema kwamba tuliua sana ise. By the way anajiita official Baila. Kwa sababu kwamba sana tu mbona kitaalamu tunaita fire from Simba JK. Huyu akaja akasema pia kwamba nakukubali sana Baila wangu, kwa sababu kwamba huyo kijana pembeni na yeye kaweka kidole juu, utasema lollipop ya lollipop. Kwamba huyo kijana wa pembeni na yeye ameweka kidole juu anasema lollipop yo lollipop. Da. Kwa sababu kwamba kila kijana ataimba kwa muda wake. Anasema kwamba wewe wape tu muda. Kwa sababu kwamba huyu dada bwana asishindanishwe na mtu yoyote hapa Tanzania kwa wasanii. Kwa sababu kwamba kabisa. Kwa sababu kwamba nguo za Nasibu zitakoma mwaka huu. Huyu akaja akasema, huyu akasema kwamba hako ka dress jamani, unaweza ni azima Zuchu. Kwa sababu kwamba your creativity is on another level. Kwa sababu kwamba kweli Zuchu bwana hataki uzembe. Anasema kwamba ni track juu ya track. Wewe sasa kwamba nyimbo nzuri sana, umependeza mno, alafu wewe ni mrembo sana Zuchu. Yakasema kwamba mai Zuchu unapiga ndani na nje aisee. Zuchu akaja akasema kwamba tunapambana dada. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Zuchu anasema tukilala tukiamka ni sherehe tu. Anasema kwamba apendeza sana mashallah, kwa sababu kwamba best song from the album, kwa sababu kwamba finally, kwa sababu kwamba nyimbo nzuri sana hii. Zuchu unajua sana bwana. Anasema kwamba Dar es Salaam hana kazi mbovu, lakini hapa anaonyesha kwamba labda dada hana maandika da huna. Yakasema pia kwamba unajua sana kupromote nyimbo zako mama, let's go sister. Kwa sababu kwamba hii ngoma ikipromote kama mbinu kwamba hii ngoma ukipromote kama mbinu ulizotumia Simba kwenye Komasava, lakini hapa tunaonyesha kwamba hii ngoma ukipromote kama mbinu alizotumia Simba kwenye Komasava, itakufungulia milango mingi sana ya nje. Anasema kwamba zipo mbili na ile ya Spiral. Baada ya kwamba huyu Zuchu bwana akiama Wasafi Diamond Platnumz atakufa, ana kitu ndani yake huyo mtoto. Kwa sababu kwamba everybody say uno, kwa sababu kwamba let's give it to this girl. Yakasema kwamba Lollipop na Big Bomb wapi na wapi. Kwa sababu kwamba beautiful and talented. Yakasema kwamba Zuchu nyimbo kali sana hii dada. Aisee umependeza sana mpaka nimekupenda bure. Official Baila, hebu ngoja hapa kwanza. Unajua tena. Yakasema kwamba pipi ya kijiti pipi. Yakasema kwamba hujambo Zuchu. Huyu akasema pia kwamba wazee wa hizi kazi.
Anasema sikuwahi fikiria kama Lollipop itakuja kuimbiwa nyimbo aisee. Tunasubiria pipi kifua. Yakaza kwamba utatuua mama. Kwa sababu kwamba urefu fulani hivi sekemuke. Kwa sababu kwamba ila anaimvarishaga Zuchu akanyosha mikono juu. Anasema kwamba akaenda kuchukua boxer ya ex wake akamvarisha dada wa watu aisee. Yakaza kwamba ushamba tu, kila kitu kinawasumbua nyie. Kwa sababu kwamba Zuchu to the moon and back. Anasema kwamba you will kill us. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu sio mvivu wa kujipromote ise. Kwa sababu kwamba kama hauna D mbili hapo utajua kweli inayoongelewa ni pipi kijiti. Kwa sababu kwamba mwaka ndo kwanza unaanza. Kwa sababu kwamba hizo lollipop sijui za nini jamani, akacheka. Kwa sababu kwamba hata sijui kutype lollipop. Kwamba hata hujui kutype lollipop utajua kazi yake ni nini? Zero brain. Kwa sababu kwamba huyu akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba acha ujinga wewe. Wapi nimeuliza kwamba wapi nimeuliza za kazi gani? Na wewe ukiacha ujinga utajua kusoma na sio kureply na kukurupuka tu. Sasa mimi naweza nikasema typing error au nifundishe basi au ni mfupisho, kwani lazima kuandika neno lote? Anasema kwamba si umeelewa nilichokiandika, lakini nilichokuwa nakimaanisha shogangu. Haya, na wewe hapo yako huioni. Yakasema kwamba napenda sana uwimbo. Jamani, mdogo wangu unajua sana mpaka unakera. Huyu akaja akasema pia kwamba queen wangu utatuua Zuchu, majirani dada wanaona gere. Kwa sababu kwamba ndio maana nampenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba let's go my beautiful peace and money tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba ustaa umekuwa ustaa umekuwa baby, lakini ni yale yale tu na kina Gigi. Kwa sababu kwamba I hope hizo chuki zako za kiumaskini zikunyonge. Yakaza kwamba ustaa haukuji rahisi, kupambana kweli, kapambana kweli. Hii akili ndogo ya ujinga, tulisema mwaka ni mpya, jaribu usome hata kitabu cha darasa la 3 ili akili yako ipanuke.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.